President William Ruto has urged the youth to be wary of politicians out to use them to cause mayhem ahead of the 2027 general election. The president accused his opponents of spewing empty political rhetoric rather than presenting their agenda to the country. The president spoke at Archers Post, Samburu, during the disbursement of Nyota initiative funds to over 4,000 youth drawn from Samburu, Marsabit, Laikipia and Isiolo counties. Giverson Maina is on the presidential beat.
Samburu County on Tuesday played host to President William Ruto as he launched the disbursement of 103 million Nyota startup capital. 4,159 young entrepreneurs drawn from Isiolo, Laikipia, Marsabit and Samburu received 22,000 each via their mobile phones.
Ikibamba sana basi pull it up.
The first in command saying the youth are the greatest resource for the country.
And I want to assure you, the young people of our nation, that this administration, we have developed for the first time the most deliberate plan for the young people of our nation. Siasa imechukua nafasi kubwa. Wanasiasa na viongozi ni maneno tu ya kupiga kura, maneno ya kupiga kura, lakini kupiga kura ni siku moja.
Mimi ni mwanabiashara na nafanyanga biashara ya kushona sweta na uniform ya shule. Sasa saa hii ni wakati wangu sasa. Kwa sababu shule imefunguliwa, watu wako busy. Sasa saa hii mimi ndio napata biashara sasa.
The president used the occasion to slam his political rivals for terming the initiative as a mere handout.
Kama hamuna kitu ya kupanga ya hawa vijana, wachaneni na vitisho, wachaneni na uchochezi. Hawa vijana, they want a future. Wanataka kujua ajira itapatikana wapi, wanataka kujua masomo wataendelea namna gani, wanataka kujua biashara watafanya namna gani.
We must use our young people to build the country, not to destroy the country. Na mimi nataka niwaulize vijana, mtu asikuje kukuambia ati akupatie shilingi 100, shilingi 200, uende ukarushe mawe na kupiga wapinzani wa huyo mtu wa kisiasa.
He would later lay the foundation stone for the construction of a modern market in the Rumuruti, Laikipia County. Here he challenged the opposition leaders to present their development track record to Kenyans ahead of the 2027 elections.
Mimi nimejenga soko hapa Rumuruti. Wewe kuja ambia hawa watu utafanya nini? Barabara ndio hiyo mimi najenga, sema yako. Hiyo mimi nafanya mambo ya stima, sema yako. Ile maneno ya kupanga mambo ya affordable housing, kupanga ajira ya hawa vijana, sema yako. Wachana na fitina, wachana na ukabila, wachana na chuki. Panga maneno, hawa wananchi wako na akili, watajua nani yako na mpango, nani hana mpango.
Hawa wapinzani wako wengi hawana hata ile nguvu ya kupishana na wewe. Wala ni watu ya rika yangu tu, pengine wakaribia Kindiki kidogo, lakini watu wako chini sana kwako rais. Hawa ni watu wetu, tuachie na profesa na wengine tunyoroshe hawa watu.
The leaders accompanying the president warned against acts of banditry that has remained a menace for Laikipia, Baringo, Samburu, West Pokot and Elgeyo Marakwet counties.
Tunatumia intelligence, tukikupata uko na bunduki, wewe unachukuliwa na bunduki hiyo, na tunawacha wananchi, hakuna mwananchi anaumizwa.
President William Ruto has sustained his onslaught against the opposition leaders, challenging them to lay bare their agenda for the country with only less than 2 years to the general elections. Giverson Maina, Prime Edition in Rumuruti, Laikipia County.